Sasa Madam Kagaruki, tungependa kwanza tuanzie kwenye hili la mapato. Ni kweli kwamba tumbaku inaingiza pato, hatuwezi kupinga. Tunaona uvutaji wa sigara, biashara ya sigara tunaiona, tunaona biashara ya mazao haya ya tumbaku ilivyo, na ni kweli kwamba ina madhara kiafya. Tuanzie hapa. Hivi vitu viwili tunawezaje kuvicontrol tupate pesa, tusipate madhara?
Mm. Karibu sana.
Unajua, nakushukuru sana kwanza, asanteni sana kwa nafasi hii.
Karibu.
Ukiwa mfanyabiashara una mapato na matumizi, alafu ndio unaweka faida.
Mm.
Kabla mjaongelea faida kubwa, fanya mapato, matumizi, alafu mwisho faida.
Mm.
Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kwa kila dola moja inayotoka kwenye tumbaku, dola 6 zinaenda kutibu magonjwa yanayosababishwa na tumbaku.
Mm.
Hapa tunaongelea saratani, magonjwa ya moyo, kisukari, magonjwa sugu ya mfumo wa hewa.
Hivi ngoja tuanze kwanza. Kwa kila dola moja unatoa dola 6.
Moja. Ndio hiyo faida mnayosema.
Sijaona kila dola moja.
Yaani ukiuza tumbaku ya dola 1 watu wakavuta sigara, utahitaji dola 6 kutibu magonjwa
Mm.
Manake ni hasara ya $5.
yatakayotengenezwa.
Mm.
Manake ni
Kwa hasara ni dola 5.
Kwa hiyo mkiongelea faida mlijue hilo.
negative ya $5 hapo unazungumza.
Yaani ndio maana sisi tunasema faida hakuna. Lakini mimi kabla hatujaenda mbali, ningependa tuongelee siku ya jana. Na sisi huwa tunasema kila siku iwe siku ya kutotumia tumbaku.
Mm.
Na mimi nitapenda nikiondoka hapa, kila asubuhi mwe mnachombeza, mnawakumbusha vijana, maana vijana wanakwisha kwa shisha. Kizazi kijacho hatutakuwa na ndoa, hatutakuwa na watoto, nchini kutaharibika, watakuwa wameishia Ocean Road. Kwa hiyo ni janga kubwa sana. Kwa hiyo kwanza, Umoja wa Mataifa baada ya kugundua kwamba tumbaku ni janga la kidunia, kwamba nchi moja moja haiwezi kupambana peke yake, kunahitajika nguvu ya pamoja,
Mm. Nguvu ya pamoja.
Ndio.
ndio wakaja na hii siku ya jana ya kutotumia tumbaku, kwamba dunia nzima itafakari, waone jinsi ya kupambana na hili janga.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pamoja na hayo, wakatoka na mkataba wa kimataifa wa kudhibiti tumbaku wa Shirika la Afya Duniani.
Mm.
Ndani ya huu mkataba unataka, Kiswahili kigumu kidogo, yani afya ya hali ya juu kabisa kwa kila mwanadamu. Na kumbuka, afya ni haki ya binadamu, haki ya afya.
Mm. Kwa hali ya haki, all right, all right.
Kwa hiyo mkataba huu una kanuni zaidi ya 30.
Mm.
Lakini ndani ya hizo kuna kama 8 hivi za msingi. Usivute kwenye maeneo ya watu. Yani sasa hivi wanaongelea hewa ambayo 100% haina moshi wa tumbaku. Usitangaze, usifanye promotion ya biashara ya tumbaku.
Yep. Mm.
Sasa hivi hebu nenda kwenye yale mabango makubwa barabarani yametoka.
Mm.
Lakini nenda kwenye malls sasa, Mlimani City, Shoppers Plaza, nikakuta smoke shop. Hiki chumba ni kidogo hapa, bidhaa zilizojaa, shisha za kila aina, flavors wanazoweka kudanganya vijana. Maana shisha ujue ni tumbaku, pure tumbaku, lakini wanaweka flavors kufunika nguvu ya nikotini.
Mm.
Kwa hiyo mkienda wanakuuliza unataka flavor gani? Chocolate, vanilla, ice cream, strawberry. Kwa hiyo vijana wanajua anavuta strawberry na sio tumbaku. Na saa moja ya kuvuta shisha ni sawa, ni kati ya sigara 100 au 200. Kama umeona lile limoshi.
Ngoja kwanza. Saa moja
Kwa hiyo ya kuvuta shisha, si mnakaaga mzunguko, mnazungukiana.
unapiga ile
Na filter zetu tofauti.
Ehe, haijalishi.
Mm.
Saa moja, si ule limoshi unaliona lilivyo likubwa, ndio hivyo hivyo linaingia ndani.
Mm.
Kwa hiyo saa moja ni sawa na kuvuta kati ya sigara 100 mpaka 200.
Dadadeki.
Kwa hiyo mimi nimesema miaka 5 mpaka 10 inayokuja kuanzia sasa, Ocean Road hapatatosha, kwa Jakaya Kikwete hapatatosha, Kule kwa kaushiki kwenye kisukari hapatatosha.
Mm.
Mfumo wa hewa, magonjwa sugu ya mfumo wa hewa hapatatosha. Hapa hatujaongea nguvu za kiume
Mm.
Na kwa wanaume sasa.
na hata wanawake.
Ah, nguvu za kike.
Unajua ili tendo linataka wote wawili.
Ashki.
Ehe. Na mwanamke anakuwa analala tu. Sasa na baba ndio kabisa, watoto wanapatikana wapi? Lakini sio hiyo tu, mwanamke anayevuta akiwa na mimba, mtoto njiti, uzito mdogo, ulemavu au mfu.
No. Sasa yani unajua unapoongea mimi napata picha ya marafiki nilionao. Yani I have friends ambao anakuambia yani akitulia mimi nikafuta shisha. I have a lot of friends wa aina hiyo. Mimi sio mpenzi sana wa hii kitu.
Lakini mara moja moja unapiga.
But once a while.
Jitafakari kama unajipenda.
Maana leo langu leo kivumbi leo.
Na akawaambie wale wanajichimbia shimo.
Leo ni mtafutano.
Au mwemwe.
Maana sio utani, na Kenya, Uganda wamepiga marufuku.
Exactly.
Mm.
Kwa hiyo hapa ndio dampo.
Sasa hapa shida ndio kwa nini sasa na, despite ya madhara yote ambayo na hasara ambayo kama ulivyoisema. Hivi nafikiri ugumu uko wapi?
Utashi wa kisiasa.
Mm.
Utashi wa kisasa ukiwa na maana gani?
Utashi wa lack of political will.
Ukiwa na maana gani?
Viongozi ngoja nikwambie, biashara ya tumbaku ilianzia Marekani baada ya vita ya pili ya dunia.
Hawako tayari.
Mm.
Tangu 60 mpaka 2015 tuna takwimu, wamepunguza uzalishaji kwa zaidi ya asilimia labda 80 sasa hivi, wakati huo ilikuwa 75. Ndani ya muda huo sisi tumepandisha zaidi ya asilimia 95.
Manake kwao wao wana uhitaji.
Hapana, wameshusha uzalishaji wa
Wao wameshusha uzalishaji, sisi tumepandisha. Sisi hii tunafanya exportation.
Sisi tukilima, wakishusha wanakuja kwetu na makampuni yao, tunalima, tunawauzia jani.
Mm.
Kule wana sheria kali sana tayari. Kwa hiyo wanatengeneza sigara wanaturudishia. Kule wavutaji wanaenda, grafu inaenda chini, sisi inapanda namna hii. Lakini sio Marekani tu, Kenya, Uganda, miaka ya 60 walikuwa actually wengine wanatuzidi, tuko sawa. Sasa hivi wote wanaenda chini, sisi tunapanda. Kenya wana mkakati mkubwa sana sasa hivi wa shirika la afya ulimwenguni, shirika la chakula ulimwenguni, programu ya chakula World Food Program, serikali, wizara ya kilimo ya kuondoa tumbaku Kenya.
Ya kuondoa
Mm.
Na wakulima wameshahamasishwa, wengi wameondoka huko,
tumbaku Kenya.
Mm.
wamewapa, kuna aina ya maharage ambayo yana protini nyingi sana, alafu wamewatafutia soko. Lakini ukiweka maharage tayari unaweza kuweka na mazao mengine. Hapa tukumbuke, tumbaku ni mharibifu mkubwa sana wa mazingira.
Mm.
Kwanza lile zao lenyewe, ile nikotini ina sumu ardhi.
Mm.
Alafu tumbaku ni zao laini, linashambuliwa sana na wadudu.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo linahitaji kemikali nyingi sana za kuzuia wadudu.
Mm.
Hivyo vyote vinaishia kwenye ardhi. Unaona?
Mhm.
Okay.
Sasa sio hiyo tu. Tumbaku inahitaji kuni nyingi sana za kuikausha.
Mm.
Hapo ndio kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Kwa sababu miti mingi sana inakatwa kwa ajili ya kukausha tumbaku.
Mm.
Ukishakata miti, mvua inapotea, vyanzo vya maji vinakauka, bioanuwai imepotea, kwa hiyo unabaki na jangwa.
Mm. Mm.
Na ukitaka mfano mzuri nenda Tabora, sababu Tabora ndio inaongoza kwa uzalishaji hapa Tanzania.
Wa tumbaku. Exactly.
Kwa hiyo alafu tumbaku, shuruba ya tumbaku ni Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba.
Manake hakuna kupumzika.
Hakuna kupumzika. Kwa hiyo wale wakulima hawanaga muda wa kutosha wa kulima mazao ya chakula. Siku zote wana njaa.
Mm.
Karibu chai, wakati nataka nikuulize, tunaelekea kwenye, of course tunataka kupiga vita tumbaku iondolewe, lakini vile vile naona kuna harakati za kutaka kuhamasisha kilimo cha bangi kihalalishwe.
Mm.
Yote ni uvutaji. Kwa nini tumbaku? Kwa nini bangi?
Ni pesa tu. Tumbo Street mimi naitaga. Inasumbua watu.
Ni pesa.
Pesa. Kwa sababu mimi nimekuambia Kenya, Uganda tulikuwa tunalima pamoja. Kwa nini wameacha? Sisi tunajua biashara kuliko Kenya. Tunawajua wa Kenya walivyokuwa aggressive kwa biashara. Kwa nini wameacha? Alafu niseme kitu cha msingi kinachotumiza sisi wa Tanzania. Tuna mwingiliano mkubwa sana wa makampuni ya tumbaku. Tumefanya utafiti kwa miaka 3 iliyopita wa kidunia na wa Kiafrika. Mwaka jana nchi 10, mwaka juzi nchi 14 za Afrika zilishiriki. Ya mwisho ilikuwa Zambia. Unavyopata alama za juu ndio unakuwa na mwingiliano mkubwa. Sisi tulikuwa wa 13, wa mwisho kutoka moja. Baada ya Rais Hichilema kuingia Zambia, amekuja na gia mpya, wanaelekea kule kwa Kenya. Kwa hiyo wakulima wamehamasishwa kulima maharage, mahindi, yani mazao mbadala.
Mazao ya ziada.
Alafu serikali imesema itawapa bei ya juu. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tumbaki kule itaisha. Sasa tuna majibu tayari ya mwaka huu. Tobacco Industry Interference Index inaitwa. Sisi tumeongeza pointi 5. Kwa hiyo hapana, yani ile survey, ule utafiti una scale ya kupima jinsi makampuni yanavyoingilia sera za kudhibiti tumbaku katika nchi.
Za uzalishaji. Za
Kwa hiyo una vipengele tofauti, wanakuwa wanakugrade. Unavyopata namba kubwa zaidi ndivyo unavyoingiliwa zaidi. Sasa nimesema mwaka juzi Zambia ilikuwa ya mwisho, mwaka huu sisi tulikuwa wa mwisho. Ni aibu sana kwa Tanzania, Kiafrika na kidunia.
Ulikuwa unazungumza kuhusu political will.
Yes.
Unadhani will hiyo ni nini? Wafanye nini?
Nikwambie kitu.
Niambie vitu.
Kenya kabla hawajatoa, na nikwambie ndani ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata Zanzibar wanayo sheria inayoendana na mkataba ambao nimeusema. Ni sisi tu hatuna hiyo sheria. Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Kenya wakati wanakazana kutoa sheria yao ambayo ni nzuri, ilikuwa ikifika kipindi cha kukaribia bunge, makampuni ya tumbaku yanachukua wabunge wote Mombasa, recess weekend. Wanawafurahisha, wanarudi na bahasha kubwa, hakuna anayetaka kuongelea sheria kabisa. Mpaka alipokuja waziri wa afya mwanamke akasimama kidete, akasema sasa mwisho. Ndio wakaanza kupata sheria. Rais Museveni wa Uganda, makampuni yanakuja na sijui kujenga vishule, sijui vidispensary vya kutibu magonjwa yanayotengeneza. Alikuwa anasema wacha tuwe na makampuni mengi, lakini baadaye akasema hapana, nimeelimishwa. Eka moja ya tumbaku na moja ya mahindi huku ni hasara. Alivyobadilisha mawazo, Uganda ni kinara sasa kwa kudhibiti tumbaku. Kwa hiyo sisi bado tunasumbuliwa na mwingiliano wa makampuni. Na nikwambie kitu, na mimi hili nalisema kwa sababu mimi naamini nafanya kazi ya Mungu. Unajua? Nalisema bila uoga. Kiongozi yeyote anayeshabikia tumbaku ni mambo mawili.
Moja,
Hajui madhara. Kwa hiyo huyo tutamsamehe na tutamwelimisha. Mbili, ni maslahi binafsi. Nimekuambia madhara wanayopata wakulima. Sijui kama nimeyasema.
umezungumza kwamba ni Januari mpaka Disemba.
Kuanzia
There are no time.
alafu Shirika la Afya Duniani limesema mwaka jana mchakato mzima wa kilimo cha tumbaku. Kwanza lile jani bichi huwa linatoa nikotini ambayo inaingia kwenye ngozi ya mkulima. Inaleta ugonjwa unaita green tobacco sickness. Sijui ugonjwa wa kijani wa tumbaku labda tutasema. Watu wanaumwa vichwa, wanatapika, wamama wanaweza kutupa mimba. Alafu sasa mchakato mzima wa kulima, kupalilia, kuvuna, kukausha, kuchoma kwenye mabani. Hiyo ndio janga kubwa sana.
Janga kubwa sana kwenye mabani.
Kwa sababu mbali na kumaliza miti, mule kwenye bani kwanza kuna carbon monoxide.
Kwa hiyo huwa kama bani liko mbali kidogo na nyumba, lazima waende watu wawili.
Mm.
Akiona mwenzake amechelewa anakimbia kumtoa, kwa sababu carbon monoxide inaua. Ni kama watu wanaolala na jiko la mkaa ndani, mmesikia vifo vingi tu.
Mm.
Kwa hiyo na mle ndani, kwa kizungu tunasema wanakuwa kama de facto smokers, wanakuwa ni wavutaji. Sasa wachome, wamalize, wafunge kwenye mabeli mpaka waje kuuza. Mwaka jana Shirika la Afya Ulimwenguni likasema ni sawa na mkulima kuvuta sigara 50 kwa siku.
Mm.
Na wakulima wa tumbaku wanaumwa vifua, macho yao yanakuwa mekundu na wengi.